Kiukweli duniani kuna mambo fulani hivi ambayo ukiyasikia utaweza kushangaa sana, lakini kwa sababu ya yashawahi kutokea na kuthibitishwa, basi inabidi ukubaliane nayo baada ya kuyasikia ama kuyaona. Of course, hii ni Talent Online TV, na kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia hapa, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba utakaa karibu na sisi pindi tunapokuwa tuko kwenye mfululizo wa vipindi wetu. Bwana, ni kwamba unajua duniani kuna matukio mengi mengi huwa yanajitokeza, na watu wengine wakiyasikia ama kuyaona basi wanachukulia kwamba ni kama historia fulani tu ama hadithi fulani, kwa mfano hadithi za Linacha, lakini na hadithi nyinginezo nyingi ambazo washawahi kuzisikia, aidha kuzisoma kwenye vitabu pindi wanapokuwa shuleni ama kwenye la maktaba mbalimbali. Lakini kupitia moja kati ya story ambazo nimeweza kuziona ama na kuzifuatilia, of course, ni kwamba kuna moja kati ya issue ambayo ishawahi kutokea miaka kadhaa iliyopita, ni miaka mingi sana sana sana, na hii inahusiana na mwanadada mmoja ambaye alikuwa amefanya tukio moja la kustaajabisha sana, na huwezi kuamini, kwani ni moja kati ya wasichana kwa kipindi hicho walikuwa ni wadogo sana, lakini waliweza kushangaza dunia. Bwana, hii ni Talent Online TV na hii yote imeandaliwa na Saboso JR na kuleta kwako nami Ali Mchana. Ni kwamba hebu mfahamu msichana mdogo zaidi kuwahi kujifungua mtoto. Yaani ni msichana ambaye aliwahi kujifungua mtoto kipindi akiwa na umri mdogo sana. And story tunayo and we are going start like that. Ni kwamba ni Lina Medina aliyezaliwa Peru mwaka 1933. Huyu ndiye msichana mdogo zaidi kuwahi kuripotiwa kujifungua mtoto kipindi hicho akiwa ni mdogo sana. Alijifungua akiwa na miaka 5 na miezi 7 huku ikiwa na siku 21. Alizaliwa akiwa na tatizo linalojulikana kama precocious puberty ambalo humfanya mwanamke apevuke mapema. Lakini tofauti na wanawake wengine, alianza kupata hedhi akiwa na miaka 4 tu, lakini nyongo, matiti yake na nyonga vyote vilikuwa vimekomaa alipokuwa na umri wa miaka 4 tu ama pekee kama hivyo. Lakini baada ya kulalamika kwa muda mrefu kuhusu maumivu ya nyonga na tumbo, wazazi wake waliamua kumpeleka hospitalini kupimwa. Hakuna aliyeamini baada ya kuambiwa binti huyu alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Mei 14 mwaka 1939, binti huyu alijifungua mtoto wa kiume kwa upasuaji kutokana na udogo wa nyonga zake, aliyekuwa na afya bora kabisa akiwa na kilo 2.7, ambaye walimpa jina la Gerardo. Of course, walimpa jina la Gerardo kwa heshima ya jina la daktari aliyemfanyia upasuaji huo. Kama walivyo watoto wengine, Gerardo aliishi akijua Lina ni dada yake na sio mama yake kutokana na udogo wake. Alipofikia miaka 10 ndipo alipokuja kugundua kuwa hakuwa dada yake bali ni mama yake mzazi. E bwana, unaweza ukashangaa sana kwamba hii iko vipi, lakini aliendelea kuishi maisha mazuri hadi mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 40 alipofariki kwa kuugua ugonjwa wa saratani ya mifupa. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia Talent Online TV, hakikisha ushagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Tunaendelea. Ni kwamba Lina Medina hadi sasa yupo hai akiwa amezeeka sana, lakini kitu pekee ambacho aliapa kutokisema ni nani aliyempa ujauzito huo. Bwana binti huyo aliamua kufanya siri, lakini si baba yake, ndugu zake, wala mtu yeyote yule anajua nani hasa ni baba wa mtoto wake. Kitu kingine ni kuwa baada ya kujifungua, baba yake mzazi alifungwa jela kwa kudhaniwa alimbaka binti yake, lakini aliachiwa huru baada ya kugundulika kuwa hakufanya hivyo. Lina Medina yupo tayari kufanya kitu chochote isipokuwa tu mahojiano kuhusu nani Alimpa ujauzito huo. E bwana, picha inajieleza. Of course tuliipata tukaona sio vibaya kukuletea kupitia hapa kwenye moja kati ya mfululizo wa makala yetu kupitia Talent Online TV. So picha inamuonekana ni kwamba ni Medina huyo akiwa na mtoto wake. Picha ni ya kitambo kidogo, black and white, yani ni black and white, ni picha ya muda kidogo. So niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini moja kati ya wasichana wadogo sana ambao waliwahi kupata mtoto akiwa na umri wa miaka 5. Utashangaa sana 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 bwana, tuna matukio mengi kama haya. Kikubwa tu ili uweze kuyapata ni vyema ukahakikisha kwamba ushagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Hii itakusaidia kupata taarifa zetu zote. Hii iliandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Niseme tukutane kwenye vipindi vingine. Kumbuka tuna kipindi cha michezo ambacho ni dawati letu la michezo linakuja kila siku za wiki, Talent Sport. Hakikisha tu una tune Talent Online TV. Asante, ciao.